Haya ni siku zile tulianzia hapa, nakumbuka ilikuwa ishu ya kipako. Mkali alianza kama utani, nini maana mweupe mweupe. Nasra atakuwa anamwambia Sofia kwamba Nasra atakuwa anaiba kipako chako. Kwa hiyo Sofia akasema hey, itakuwa kweli hiyo, si ikawa kama utani. Nikashangaa tukatoka huku, nikawa juu utani, tumefika kule juu chumbani, Sofia akapanic, wewe ndio unachukua mafuta yangu, sipendi, sijui nini. Akawa ananiimbia taarabu. Nikamwambia Sofia, siwezi kuchukua mafuta yako hata siku moja, na sijawahi kugusa begi lako. Sofia akawa na panic. Nikaomba, nikamwambia, nikawa mpaka namwambia nashika basi mpaka Bible ili uniamini. Hakuamini. Haikuishia hapo. Kuna siku nimelala kule chumbani, Sofia nilala huku bega chumba cha wanaume. So nilipolala akaanza kuongea kule chumba chetu cha wanawake. Wewe, kuna mtu anachukua kipako changu, si mimi na mafumbo na mataarabu. Hakuniona kule, akanifuata huko. Akasimama mlangoni na mimi chumbani nilikuwa mwenyewe tu. Akanisema wewe. Akanisema wewe. Nikajua imeisha, nikashuka tena chini. Akaendelea kunisema. Aisee, nisema kweli kile kitendo kiliniuma sana, niliumia kwa sababu sikuwahi hata kugusa begi lake. Kwa hiyo kile kitendo kiliniumiza sana, na siku ambayo niliumia, ile niliumia kweli, wala sijaigiza wala cha nini, na sikuwahi kuchukua mafuta yake. Cha pili kitu ambacho kiliniumiza, kuna mwanzo nilikuwa napika chakula. Wakati napika siku zote fresh tu. Lakini baada ya muda watu wakanasema napika ugali umeoza, napika mboga sio zimeungua. So nilikuwa naumia sana. Kuna siku nilipakua sahani, kipindi kile tulikuwa 24, nilipakua sahani 24. Lakini sijajua ni mtu alikuwa anafanya hivyo kunikomesha. Siku zote napakua vizuri. Sahani moja ikapotea. Kwa hiyo kuna mtu akagusa chakula. Na nakumbuka Uncle Bingwa aliniuliza kwamba nimeletea malalamiko kwamba sahani moja imepotea imeenda wapi? Kiukweli niliumia sana kwa sababu nilipakua sahani 24. Kwa vitu kama hivyo viliniumiza sana.